Na hiki ndio kipindi ambacho wanandoa wengi wanabarikiwa kwenye ndoa yao, kwa sababu kila kitu ambacho kinatokea basi tunakiona na tunakifurahia moja kwa moja. Watu wengi sana kuanzia mwaka jana, mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka wamekuwa wakifunga ndoa, especially kwa wasanii. Tumeona Jux tulisherehekea siku ya juzi baada ya kuweka wazi ya kwamba yeye na Priscilla wanategemea kupata mtoto ambao ndoa yao haikupita muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wengi wakitafsiri kwamba inawezekana ile ndoa ama zile sherehe zilikuwa zinafanyika huku binti akiwa na ujauzito tumboni mwake. Lakini safari hii tena baraka imeenda mpaka kule Mtwara, kwa kijana Ibraah ambaye na yeye amefunga ndoa na binti kutoka nje ya Tanzania, ambapo siku ya jana kupitia kurasa zao za Instagram wametangaza rasmi ya kwamba wanategemea ujio wa mtoto. Kwa hiyo Chinga hivi sasa inawezekana soon ataenda kuitwa baba panapo majaliwa. Kupitia ujumbe aliuandika kwenye Instagram, Hafsa Masudi, mke wa msanii wa Bongo Flava Bwana Ibraah, wengi wanamuita Chinga ama Chizi aliyetoroka Mirembe, ameweka wazi safari yao ya mapenzi na ndoa iliyogubikwa na ujio wa mtoto wao wa kwanza. Anasema baada ya kuwa pamoja kwa muda, ulipendekeza ndoa nami nikasema ndio, mashallah. Tulifunga ndoa mbele ya wazazi wetu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tazama Mungu alivyo. Ametubariki mmoja kwa mmoja na ujauzito wa nika yetu. Sasa tumebaki tu kumsubiri mtoto wetu. Mume wangu mpenzi, asante kwa kuendesha ama kufariki kwa ajili yangu. Alikuwa ameandika Hafsa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kisha akamtagi Bwana Ibraah Chinga. Bwana, ndio maana nasema inawezekana hiki kipindi wasanii wengi wanabarikiwa, endapo watafanya tu basi kuna kitu kipi ambacho kitakuja kuchipi, nasi tutaenda kuitoa jomba baba wadogo, na tutafurahia mahusiano yao. Bana Ibraah na yeye anategemea mtoto, na yeye kama ambavyo Jux makelele alikuwa mengi, basi kwa Ibraah naye jambo kubwa linakuja mbele yake.